Tuombe kwa ajili ya neno. Wakati sisi tunaomba, na wewe mwambie Mungu akusaidie. Lile neno ambalo linaachiliwa siku ya leo ni neno ambalo likawe lenye faida kwenye maisha yako, neno ambalo linakwenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako, likakupigisha hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuombe. Rama shendeli amanda raposi lepa shanda rakokosika ripa sakarabosete lepa kandorobo shataramando.
Wako mwenyewe kama na Yesu.
Yesu asifiwe. Na mimi huwa namshuhudia Mungu kwa kuweza kuachilia kinywa changu kuanza kuzungumza Kiswahili. Simaanishi kwamba nilikuwa nazungumza Kiingereza, haleluya, au labda nazungumza Kilugha, lakini Mungu baada ya kuokoka alinikamata kinywa changu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kunena tu. Hata nikisimama mbele za watu kushika maiki mimi nanena, haleluya. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu nisaidie basi kinywa changu kifungue, kifungue kidogo, fungua. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda naona ananisaidia, kinafunguka, kinafunguka. Maombi siwezi kuomba kwa muda mrefu kwa Kiswahili, siwezi. Kwa hiyo muda mwingi nitakuwa ni wa kunena, kunena, kunena. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu na ushuhuda. Mwingine anasema, yani ushuhuda tena wa kuongea baadaye unene wewe unaongea. Imenisaidia kwa sababu hata kuhubiri sasa naweza kuhubiri kwa Kiswahili, si ndio? Sasa kama angekuwa ananiruhusu nihubiri kwa kunena tungeelewana. Sasa tungeelewana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linasema toba. Tulianza toka jana, kwa wale ambao hawakuwepo siku ya jana, tarudia kidogo kwa summary kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo siku ya jana. Toba. Na siku ya leo tunataka tukaone umuhimu wa toba. Lakini kabla tujaona umuhimu wa toba, siku ya jana tulikwambia toba ni badiliko la ndani, badiliko la ndani ambalo linatakiwa lilete matokeo mazuri mwilini. Unabadilikaje ndani? Na maana nia yako inapaswa kubadilika, nia yako inapaswa kugeuka. Tulisoma ile Warumi sura ya 12 mstari wa 2, unasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anamaanisha nini? Anasema msifuatishe namna ya dunia hii. Kwa hiyo toba inakutaka ubadilike kwa namna ambayo usiendane na dunia, uendane na Mungu. Unaposema ninataka kurudi kwa Mungu, hatua ya kwanza kurudi kwa Mungu ni toba. Kumrudia Mungu kama ulikuwa unaishi maisha ya ajabu, ulikuwa hujaokoka, hatua ya kwanza ni toba. Na ndio maana tunakwambia hebu tukuongoze sala ya toba kama hujaokoka. Sasa kuna watu wanaishi kuokoka ni kanisa au kuokoka ni dini. Kila siku tunaambia lipo kanisa linaloitwa kuokoka. Halipo. Wokovu sio kanisa, wokovu sio dini. Wokovu ni mahusiano yako binafsi wewe na Kristo Yesu. Umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba nimeama kambi ya giza, nimeamua kuingia kwenye kambi ya nuru. Kama hujaokoka bado unatawaliwa na shetani, uko kwenye kambi ya giza. Tunapozungumza habari za falme, yani wewe umo ndani ya falme, wewe umetawaliwa na falme. Kama hujaokoka, haijalishi unasali wapi, haijalishi unatoa sadaka kiasi gani, haijalishi unanena kwa lugha sijui ya namna gani. Na mtu yoyote aliyeokoka, Roho Mtakatifu afanye kazi na yeye, hayupo. Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa mtu ambaye anamwamini Kristo. Afanye kazi na mtu ambaye amwamini Yesu. Na kumwamini Yesu ndio kumpa Yesu maisha yako kwa kuokoka. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kwamba nimeamua kuachana na dunia, nimeamua kumfuata Yesu. Yesu hana ushirika na dunia, hana ukaribu na dunia. Haleluya. Kwa sasa kama umeokoka lakini unaona bado mbona wokovu wangu ni wa kusuasua, anakwambia ubadilishe nia yako, ugeuze nia yako, yani ufanye toba ya kweli. Ina maana umeokoka lakini haujaokoka kweli, nia yako haijabadilishwa, nia yako haijageuzwa. Nikwambia kugeuza ni you turn around. Unatoka hapa unageuka hivi. Usemi umeokoka huko unaendelea na safari. Unaokoka unageuka. Kwa hiyo unaposema nageuka, ina maana nia yako inapaswa kugeuka. Mawazo yako, akili yako, fikra zako, kila kitu cha kwako kinapaswa kugeuka. Kujua mawazo ya Mungu ni yapi, fikra za Mungu ni zipi, matendo ya Mungu, mienendo ya Mungu ni ipi. Sitakiwi kwenda kwa mataka yangu tena. Haleluya. Hili ni jambo ambalo hata watumishi wa Mungu wengine bado linawasumbua.
Nia zao bado hazijabadilika kikamilifu. Ndio maana nikakwambia hauwezi kutuambia kwamba una Roho Mtakatifu alafu ukatuvalia suruali imekatika kwenye paja. Nini maana yake? Unataka sisi tuangalie mapaja yako ya kazi gani? Alafu unatuambia Mungu anaangalia moyo. Mungu anatizama moyo ambao ndani yake unawaza mema, sio maovu. Haleluya. Moyo unaowaza maovu Mungu anauangalia kwa namna ya tofauti, asikilizi maombi yako. Sasa kama ulikuwaga hujui kama Mungu anafunga sikio, leo sasa uelewe kwamba kumbe huwa Mungu anafunga sikio pale unapomkosea, pale unapotenda uovu, anaziba sikio, hata upige kelele ya aina gani akusikii. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ugeuze nia yako. Geuza, badilika kila kitu. Badilisha mfumo wako wa maisha. Niwaambia kuna watu ambao Mungu anatamani kuwatumia kwa viwango vikubwa, na sio tu kuna watu, niseme kila mmoja kwenye nafasi yake Mungu anatamani kukutumia kwa namna isiyo ya kawaida, lakini wewe umelizika na biashara yako ya genge, wewe umelizika na duka lako unaloingiza milioni 1 kwa mwezi, milioni 1 kwa siku, lakini Mungu akiangalia mawazo yangu juu yako niingize milioni 10 kwa siku na sio milioni 1 kwa mwezi. Lakini kwa sababu nia yako, akili yako haijageuka, haujafanya toba ya kweli. Tutaona toba ya umuhimu wa toba ya kweli, nitawaambieni huko mwishoni ukianza kuona umuhimu. Haleluya. Nilikuwa ninafanya biashara jana, niliwaambia nimeuza mitumba, nimehangaika na jua kali, nikibeba mtoto mgongoni, nazunguka huku na kule, najua hili labda pengine ndio kusudi langu. Sikuwa kipindi hicho nilikuwa sijui habari za kusudi. Nilikuwa napenda kuuza nguo, lakini ukiniambia mtaji shilingi ngapi nitakwambia 30,000 60 ndio kwa mtaji wangu. Haleluya. Niko na mtoto mgongoni, nimebeba nguo zangu, nahangaika kwenye mavyuo. Chuo cha kwanza, dada nunua, dada nunua. Afu wanachuo walivyo na dharau, wanakuona kama hujasoma. Usinunue nguo ya aibu, ya ni kazi gani? Biashara hizi bora ujue nafasi yako. Tateseka. Ha. Nimeenda kwenye shule ambayo nimesoma mimi mwenyewe. Chuo ambacho nimesoma na wauzia hapo watu wananidharau, wewe nini? Sema ha. Nitakufundisha hicho unachokisoma mimi. Nimesoma hapa wewe. Lakini hana habari sana, kuna umebeba mtoto alafu unauza nguo, alafu mwenyewe student. Sio unajua kuna chuo wanajisahau, yani wanaona kama dunia yao. Kifika chuo, wanaona yani IST ni ya kwake. Akimaliza yeye mbunge. Alafu amalize chuo. Maombi hayaeleweki. Haleluya. Nazunguka na nguo zangu. Nauza, nauza, nauza. Nauza, nauza. Nikifika sehemu nimechoka na haya, mtoto kunywa uji. Kunywa maziwa pa. Kunywa nini? Haya tunaenda tena pa. Nahangaika, nahangaika mpaka giza linazama. Pa. Saa 1 narudi. 5,000. 5,000. Naanza kutafuta dagaa za 1,000. Yaani unaanza kupangilia hapo hii 5,000 natakiwa ikae wiki nzima. Dagaa haba za 500 1,000. Mkaa bado sijanunua. Sio nini hapo. Unapangilia ka 5,000. Haleluya. Sijakaa vizuri kakaisha, kabiashara kakatika, kakafa. Kakaisha. Nikasema hapa sasa nafanyaje? Nenda kutafuta biashara kwa mtu mwingine, nikaenda kutafuta kazi kwa mtu mwingine. Nimeshatafuta kazi na cheti changu nimeshazunguka na vyeti, sipatagi kazi. Yaani nimeshafanya interview na hamna chochote, una fail tu kila interview. Kaenda kwenye duka la mtu, kamuomba naomba niajiri. Kaniita. Tena ni mtu tu ana saluni, akamwambia, "Si ulikuwa unatafuta kazi, kuna ajira imepatikana." Nikajua ajira kweli. Haleluya. Kufika naambiwa, yani nikasema hamna shida, tanisaidia tu nisogeze sogeze nipate hela nirudi kwenye mtaji wangu nifanye biashara yangu. Haleluya. Naanza mwaka mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mara naona kama maisha mshahara mdogo tu, mshahara mdogo tu. Wa nne, wa tano, mara duka limefungwa, hali mbaya, sina kazi, nikarudi nyumbani. Haleluya. Niko nyumbani nawaza nafanyaje, nahangaikaje, naishije, mtoto huyu hapa. Naenda kuulizia shule, wananiambia shule 400,000. Naambia narudi. Kenda shughuli nyingine nakwambia 250,000. Sawa. Hata 5,000 sina. Unaniambia 250,000 naitoa wapi? Haleluya. Siku niliokoka, lakini ndani yangu nilikuwa kabla hata sijaokoka sijui. Nitakuwa sijui nilikuwa ni neema tu Mungu ananitafuta. Nilikuwa namwambiaga Mungu, nilikuwa namwambia Mungu. Yaani mimi hata nilikuwaga nikilewa naweza tu nikakumbuka. Mpaka chuo alikuwa ananishangaa. Nilikuwaga nalewa, Jumapili naenda kanisani. Ananiambia hivi wewe kweli una akili? Yaani unakunywa pombe alafu unaenda kanisani? Naenda nasikiliza injili, nasikiliza neno. Natoka, nikitoka naenda tena kwenye pombe, hivyo hivyo. Lakini yani ni neema tu niseme labda. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu, mwanangu nataka asome shule nzuri. Mimi umenisomesha shule nzuri, ninataka mtoto wangu asome shule nzuri. Sina hela sasa hivi, lakini huyu mtoto asome shule mbaya. Sijaokoka, sijui habari za kuamini, sijui habari za nini, lakini nilikuwa nasema tu hivyo. Siku niliokoka nia yangu ndio iligeuzwa. Kila kitu kiligeuzwa. Jana niliwaambia fikra, mawazo, akili, kila kitu kikageuzwa. Mungu akaniambia sijakuita huko, sijakuita kwenye biashara, nimekuita uwe mtumishi. Na niliwaambia kuna watu ambao mmeitwa kwenye vitu mbalimbali, lakini mnapingana na sauti ya Mungu, mnapingana na sauti ya Roho Mtakatifu, mnapingana na nia ya Mungu. Hamtaki kugeuza nia zenu. Haleluya. Mpaka pale nilipoamua kugeuka, akili yangu, mawazo yangu, fikra zangu, nikakubaliana na mawazo ya Mungu, nikakubaliana na kile ambacho Mungu anataka nifanye. Hapo ndipo nilianza kufunguliwa baada ya kuokoka. Lakini haleluya, na nilipokubali kwamba Mungu sawa, nitakutumikia, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi. Nilipokubali ndipo nilipoanza kuona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa hivi mtoto wangu anasoma tu shule nzuri. Ukimwambia wewe kipindi kile, wewe unajua sijui sasa hivi ungekuwa unasoma shule gani, haelewi. Oh mami sasa hivi anakusumbua na Kiingereza. You don't know. Eti anasema what is manyunyu? We. Manyunyu hujui Tanzania hii ni hawa watoto hawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani nakwambia? Nia yako ikigeuka, kila kitu chako kitageuka. Ukiamua kusema ninatubu toba, kwa kumaanisha kwamba Mungu nimekubali leo kwamba Yesu nimeamua kukufuata wewe, sihitaki tena dunia, kila kitu kitabadilika. Haleluya. Nimewambia kuna watu wanakula, kuna watu wanakunywa, kuna watu wana magari, kuna watu wana nyumba, lakini bado hawajaanza kuishi. Nisikilize vizuri. Kuna watu wana magari, kuna watu wana nyumba, kuna watu wanakula vizuri, kuna watu wanakunywa vizuri, lakini bado hawajaanza kuishi. Haleluya. Kabla sijaokoka nilikuwa nakula, nilikuwa nakunywa, nilikuwa na sehemu ya kulala. Wazazi wamenisomesha shule nzuri, lakini kumbe nilikuwa sijaanza kuishi. Mpaka nilipookoka na kugeuza nia, ndipo nilipoanza kuishi. Haleluya. Hatuwezi kubadilisha mkoa kama bado tuko kwenye maisha ya kale. Hatuwezi kubadilisha miji, sijui mitaa au familia, ukoo. Hauwezi kubadilisha kama uko kwenye maisha yako ya kale. Ndio maana nawaambia watu wa Mungu, usilizike na hapo ulipo. Usilizike na hayo maisha ulionayo. Jua nini Mungu anawaza juu yako. Inawezekana Mungu anakuwazia mambo makubwa sana. Tatizo letu ngozi nyeusi. Yaani mtu akishapata gari, amekuwa tajiri. Taifa maskini. Yeye tajiri, anajiita tajiri. Gari tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie wewe ambaye unasema namiliki gari alafu unasema mimi ni tajiri. Nikwambie, ili uwe tajiri lazima taifa lako liwe tajiri. Kwa hiyo ni lazima uamke. Ili uwe tajiri mkoa wako uwe tajiri. Kuwe na vitu, kuwe na mambo. Ndio maana mimi huwa nakaa nawaambia wazungu, ndio maana mmeshawafanya wengine wameshawafanya wazungu kama ndio Mungu. Unafikiri ni kwa sababu gani? Kwa sababu they don't have time to waste. Mungu, I mean mzungu, muda kwake ni mali. Muda kwake ni kitu cha thamani. Sisi ukirudi huku kwetu muda si, yani hamna. Mtu yuko anaomba alafu anaamka saa 4 anataka chakula. Saa 6 anaamka anataka chakula. Alafu anamwambia Bwana, sema na mimi Bwana. Ninakatakata roho ya umaskini. Saa 6 unakata roho ya umaskini? Kweli? Unamaanisha hata nia yako ikigeuzwa, akili yako ikigeuzwa, utajua hata jinsi ya kutreat muda wako. Nilikuwa mimi mvivu, nilikuwa mvivu mno, lakini baada ya nia yangu kugeuzwa, nia yangu kuwekwa sawa, nilikuwa naweza nikaspend muda na muda, masaa na masaa, nikitaka kujua mawazo ya Mungu juu ya vision yangu ni yapi, kwa sababu kule ndio ninakokutazama, ili nikinyofoka nijue naendaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa kazi ya business, kama ni biashara, kama ni kitu gani, na una uhakika kabisa hii ni nia iligeuzwa na Mungu. Mungu akanipa hili wazo la biashara. Acha kulala masaa na masaa. Haleluya. Acha uvivu, utaona matokeo makubwa. Kuna watu wenyewe Mungu mwenyewe amemweka pembeni, kazi ndio ameiweka ya mbele. Akitoka kazini kachoka, hawezi kufanya kazi, hawezi kuomba, hawezi kusoma neno, hawezi kufanya chochote kinachohusiana na Mungu. Kazi nyumbani, kazi nyumbani. Akifika nyumbani jikoni, jikoni WhatsApp, WhatsApp Instagram, Instagram YouTube, kamaliza kitandani, asubuhi kwenye basi, kazini. Mungu ana muda naye. Alafu siku yakikutokea kutokea ndio unamtafuta Mungu. Hautakiwi kuishi mazingira ya hivyo. Hautakiwi kuishi maisha ya hivyo. Yaani unatakiwa kuanzia sasa hivi kusema, Mungu, nimegeuza nia yangu. Nijue jinsi ya kudiscipline muda, kudiscipline kila kitu kinachohusiana na vya kwako, mawazo yako, akili yangu, kila kitu changu kiendane na wewe. Haleluya. Umewahi kusoma kwenye mstari Yesu ni mvivu? Kwenye Biblia ulishawahi nenda ka Google tu. Google tu Yesu mvivu. Yesu alikuja na agenda moja na alikuwa na focus kwenye ile agenda. Mpaka wanafunzi wanamuita kura, anawaambia ninatazama mapenzi ya baba yangu ili niyatimize. Wewe ukiambiwa omba, sijala. Huyajui mapenzi ya baba yako, sijala. Hujui nia ya Mungu ni nini kwenye maisha yako, sijala. Usitangulize chakula mbele, mtu wa Mungu. Chakula hakitakiwi kukupelekesha. Wewe ndio unatakiwa kukipelekesha chakula. Ukiweza hapo, utakuwa ni mtu ambaye Mungu anasema, ambaye Yesu anasema huyu ni mwanafunzi wangu ambaye nimesema atabeba msalaba wake na kujikana. Umeshajiuliza, umeshabeba msalaba wako mwenyewe? Umeshajiuliza? Unaufahamu hata huo msalaba? Wewe msalaba wako ubebi. Unawatwika watumishi wa Mungu misalaba yako. Lakini Mungu hajasema uwatwike watumishi. Amesema beba msalaba wako wewe mwenyewe. Wewe mwanafunzi, wewe unayesema nimemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu, you should carry your cross wewe mwenyewe. Anasema ujikane. Kujikana kwa maana gani? Kulipa gharama. Nenda YouTube kuna somo la kulipa gharama. Hauwezi ukawa unasema mimi ni mwana wa Mungu, haujikani, haulipi gharama, haubebi msalaba wako mwenyewe. Wewe maisha yako ni kila siku ni yale yale. Ni mtu wa starehe, mtu wa yani mimi chakula ni kitu cha muhimu sana. Yaani siwezi kuishi bila kula. Siwezi kuishi bila kula. Siku 365 mtumishi anasemaga. Mwaka mzima chakula, chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jifunze kwanza kujikana. Jifunze kwanza kulipa gharama katika kumtafuta Mungu, ili Mungu ageuze nia yako, uanze kuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka uishi. Acha kutembea kama mfu, anza kuishi. Kuanzia leo tunapotoka mahali hapa tutafanya maombi ya kugeuzwa nia. Unapotoka mahali hapa nia yako hiyo imegeuzwa, kwamba kuanzia sasa nataka nianze kuishi. Shetani akiingia utajua ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana jana niliwaambia, wakati Mungu ananibadilisha kichwa changu, fahamu zangu, akili zangu, nilikuwa ninazungushwa kama tiara. Nimekaa chini, kichwa kinazungushwa kama tiara. Mpaka unamwambia Yesu, Mungu, stop it. Maana kichwa kinazungushwa, kinazungushwa, kinazungushwa. Lakini wakati kichwa kinazungushwa, humu ndani mwangu nasikia kuna vitu ambavyo yani vile ambavyo vilikuwa ni vya zamani havipo tena. Nikisema vitu namaanisha mawazo, akili, ufahamu ule wa zamani haupo. Nashangaa mambo ni mapya yanayoingia kwenye kichwa, alafu yanaingia kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna watu ambao wanaweza kunyelewa, ambao wamesha pengine pitia katika situation kama hii, lakini kama hujapitia, ninatamani Mungu akusaidie ili uelewe umuhimu wa kuombea ufahamu wako, na utajua nguvu ya ufahamu ni nini, kwa sababu kitu kinachowekwa ndani yako utasema haya, hichi kitu mbona kama sikielewi. Kuna watu niliwahi kuambia, yani kichwa unasikia kama gorofa sijui la aina gani. Kichwa yani unatembea unasikia hakieleweki, yani gorofa kama sijui la aina gani. Mikono hii tu yenyewe ilibadilishwa mpaka unasikia yani hausikii kawaida, kiasi kwamba hapa hata kitu kikigonga pa hausikii, kwa sababu ya nguvu iliyokuwa inatengenezwa na kujazwa. Miguu, kila kitu kilikuwa kinabadilishwa. Lakini wakati nabadilishwa wakati ule niko kwenye hali ambayo you need to be in yani unatamani uwe katika comfort. Haleluya. Nikisema unatamani kuwa katika comfort, yani natamani nirudi kwenye hali ya kawaida, ni relax.
Kuna watu wanaelewa ukiingiliwa na nguvu ya Mungu, yaani unaweza kusema nirudi basi hata dakika chache kwenye hali ya kawaida, nitulie tu hata dakika 2 5. Alafu ukirudi kwenye hali ya kawaida una miss tena ile hali ya nguvu ya Mungu. Msogelee Bwana, mkaribie, weka nia, weka shauku, weka dhamira kwamba Mungu, nimeamua kukusogelea kwa kiwango chote, nimeamua kugeuza, nimeamua kugeuka, ninataka kukujua wewe kuanzia sasa. Utaona vitu vikubwa, utaona mambo makubwa, kwa sababu kuanzia pale Mungu akaanza kufunua. Yaani Mungu akaanza kufunua vitu vingi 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 ambavyo sikuwahi kuviwaza hata wakati nazaliwa. Ananiambia unajiona pale, unajiona pale, unajiona pale. Angalia lile kundi ninapoonyeshwa, najiona mimi hapa, mimi kwa hilo kundi la hao watu. Hao watu wenyewe ukiwaona unasema wewe Mungu unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliwaambia kuna watu hapa mmekaa mnajidharau kwa sababu nia zenu hazijageuzwa, akili zenu hazijageuzwa. Lakini Mungu akikugeuza kila kitu, ukaanza kupata vision, unaanza kuona uko katika kundi la namna gani, unaanza kujiona uko sehemu ipi, unaanza kuona uko katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Badilikeni, amua kugeuka, amua kugeuza nia zako. Na tuliomba hapa kidogo tu mkaona hali ambavyo ilikuwa inatokea. Lakini Mungu anachotaka ni wewe mwenyewe binafsi uwe na utayari wa kugeuka. Yaani utayari tu, utayari ni wa muhimu. Mimi hapa nilikuwa naipenda dunia, hawezi kuniambia kitu chochote. Lakini baada ya kuokoka niliamua tu kuwa tayari na kumkubali Yesu. Mambo yalikuwa sio marahisi kumkubali Mungu, kukubaliana na nia zake, kukubaliana na mawazo yake, lakini ilikuwa sina namna, kwa sababu kwanza nimeshaona maisha ambayo nimehangaika nayo, vitu ambavyo nimehangaika navyo, halafu no, yani hamna chochote ambacho niliwahi kupata, na hamna. Haleluya, batili tu, hamna. Ndio maana wanaambia dada, klabu Mwanza karibia klabu zote zote, sijui klabu gani ambayo sijawahi kuingia, zote naingia. Tena nilikuwa ninaenda na kukundi, mimi ndio wananiita mlinzi klabu. Mtu yuko hoi, mimi ndio nashughulika naye, mwacheni huyo ataamka sasa dakika chache, shughulika na shughulika, dawa ghafla anakoa. Ambia si niliwaambia siku nyingine tukienda msimwache bite. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi tunaongea hapa na wadada wengine hawakuelewi. Ndio maana nakwambia utazunguka, utahangaika hapa duniani. Haya mambo yani natakiwa ifike sehemu usalende tu. Hayupo mwanaume zaidi ya Yesu, hayupo. Yesu ndiye anayeweza kukubadilishia maisha yako mpaka wewe mwenyewe ukashangaa. Yesu ndiye anayeweza kukutoa chini akakupandisha juu, ni Yesu. Lakini ni mpaka nia yako igeuzwe. Amua kuacha kuvaa vichupichupi hivyo. Haleluya. Nikisema anamaanisha hivyo vijikaptula mnavyovaa. No way, Yesu hawezi kukubali. Ndio maana anakuambia muombe Roho, namaanisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye maanisha ni yule Yesu aliyetuachia msaidizi. Huyo ndio naye maanisha, sio roho mwingine. Namaanisha roho wa kweli ambaye ameshushwa na Mungu kuja kubadilisha hii dunia. Haleluya. Ukiwa naye yule, kuna vitu lazima tu, yani utajua hichi sio kizuri, hichi ni kibaya, hichi hakijakaa vizuri. Ni nia tu na utayari. Hapo ndio pagumu. Wadada, unaenda kabatini, unachukua nguo, unaona kabisa hii nguo nayo ivaa, nikipita pale sasa nikapigwa ps, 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 zisizoisha. Sasa ngoja nivae tu, sinaenda beach, sinaenda wapi. Hizi ni nguo za beach. Nguo za beach unatakiwa uvae hivi. Na siku hizi sio beach wala nini. Mtu anatembea tu barabarani na nguo ya ndani, afanaka na kashati karefu refu kidogo hapa. Fashion, afu kingine akachomekea kashati, anakachomekea kwenye ile tight hapa. Anakachomekea kwa hapa. Tembea papa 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 papa. Mkaka akikutana naye wa kwanza, mate atoka tu. Tayari amesha zini. Haja kuingia amezini mkaka. Aliyemsababisha zini ni mdada aliyovaa. Yaani wewe ni kisababisho cha uovu. Wewe umesababisha mkaka watu aingie kwenye dhambi. Hiyo ni dhambi kubwa. Haleluya. Nakwambia vaa nguo ambayo mkaka akiingia kwenye uzinzi wake yeye mwenyewe, ameingia yeye mwenyewe kwa tamaa zake yeye mwenyewe, kwamba hapa na wewe umetafuta nini? Ni tamaa zako hizo. Hebu kemea hilo pepo. Lakini unavaa nguo mpaka mchungaji mwenyewe anageuza jicho pa. Kitu gani hiki? Haleluya. Alafu asema Mungu anaangalia moyo. Ndio maana nakwambia yule Roho wa kweli, Roho Mtakatifu akikuingia ndani yako, utajua Mungu anaangalia moyo. Kupitia huo moyo wako, matendo yako yanatakiwa yawe mema. Kwamba huu moyo Mungu anaoangalia, anaangalia moyo ambao wazi uzinzi.
Angalia moyo ambao uwazi uovu. Nilikwambia uwezi kutuambia Mungu anaangalia moyo, kwa hiyo unataka tuende tukazini kwa sababu Mungu anaangalia moyo, si ndio? Si Mungu anaangalia moyo? Kwa hiyo unamaanisha uzinzi ni ruksa. Biblia inakataza uzinzi, na uzinzi hauanzi mwilini. Yaani uamki tu ukasema nataka niende nikazini, hauamki kwa staili hiyo. Tungekuwa tunakuta hapa barabarani watu wamepanga wanazini, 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 wanazini. Lakini uzinzi unaanzia moyoni. Unaanza kutengenezea mazingira wewe mwenyewe humu ndani, mpaka inafikia hatua kwamba unaanza kuchika ile simu, baby I miss you. Yaani ile hatua ya mwisho, baby I miss you, imeanzia mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeruhusu miemko mwenyewe. Huwa nawaambia wadada, kuna wadada wanalalamika, yani mimi kwa kweli, yani mimi uzinzi, yani mimi sijui nini. Ambia usilalamike. Mungu mpaka sasa hivi hajakupa mme. Sio kwamba hakuoni, anakuona. Lakini swala tu la kwamba hajakupa mme, ina maana anajua una uwezo wa kukabiliana na uzinzi. Haleluya. Anajua una uwezo wa kukabiliana na uzinzi. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kujifunza ni kwamba ni kuwa karibu na yeye ili uweze kupingana au kuikimbia hiyo zinaa, ili wakati wa Bwana ukifika akupe huyo mume wako muweze kumalizana. Lakini sasa hivi unaweza kutusumbua tuomba, vunja, pata, kata, pata, kata, lakini mume haji. Haji. Kwa sababu gani? Mungu anataka upambane wewe mwenyewe kwamba yani nataka ujue kukabiliana na uzinzi, ili unapoingia hata kwenye ndoa huyu mume akutoshe peke yake, usije ukachomoka hapa ukaanza tena kutembea kwa wanaume wengine na kutengeneza pia kwa ajili ya kile kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Miemko ina uwezo wa kuzuilika. Kama wakati bado wa wewe kupata mme, una uwezo wa kuizuia. Roho wa Bwana akishuka juu yako, Roho wa Bwana akishuka ndani yako, ana uwezo wa kuzuia lolote. Haleluya. Ndio maana niliwaambia wanaume, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yenu hamtakiwi kuifanya isiyo ya thamani, kwa sababu kuna wanaume wengine ambao wanasema sisi Mungu alivyotuumba ni anytime, wakati wowote, hali muda ikibadilika, baridi ikikaa ikakaza, Mungu anaturuhusu. Anaturuhusu. Mstari gani huo maandiko? Kwenye Biblia ni neno gani ambalo limeandikwa? Tunakutana wadada wanasema, yani mkaka anakuambia yani hawezi kuvumilia kwa muda wowote, yani mpaka. Haleluya. Lakini nakwambia mkaka ambaye anajitambua anasema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, siwezi kuutumia vibaya. Nitamsubiri huyo mke ambaye Bwana amemwachilia kwa wakati wake. Huyo kaka atafanya vitu vikubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu atamtumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Kauheshimu mwili wa Roho Mtakatifu, kaheshimu hekalu la Roho Mtakatifu. Usiseme eti sisi wakaka sijui ni kama umeme. Yaani usiseme hicho kitu. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie. Kwa sababu wapo wakaka wengi ambao wameamua kumtafuta Mungu, wameamua kukaa na Mungu na wala hawasikizi hali. Kwa sababu wanajua wakati wa Bwana ukifika nafanya nini? Tampata mke wangu. Kwa hiyo wanaamua kuendelea kuchochea nguvu ya Mungu, wanaamua kuchochea kiu ya Mungu, kuelewa nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Na wanapoelewa nafasi ya Mungu, wanajua kwenye nafasi ya Mungu ndio kuna kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo hebu hakikisha unabadilisha nia yako. Usifuate dunia kuanzia leo. Twende kwenye umuhimu wa haraka haraka, umuhimu wa toba. Umuhimu wa kwanza, toba inaleta uzima. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 18. Unaweza kutusomea kwa haraka?
Biblia inasema waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima.
Anasema waliposikia maneno haya wakanyamaza, wakamtukuza Mungu wakisema, basi Mungu amewajalia hata mataifa nao toba liletalo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotubu na kugeuza nia yako, ina maana maisha yako yanakuwa na uzima. Tunaposema uzima, hatumaanishi ni ule uzima wa milele ambao ukifa ndio utauona. Uzima wa milele si tu mpaka ufe, kwamba umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, kwamba nikifa nitakuwa bado niko ndani ya uzima. Lakini uzima wa milele unaanzia ukiwa hapa duniani. Unapoamua kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeamua kubadilisha nia zako, umeamua kubadilisha kila kitu chako, Mungu anaachilia uzima kwenye maisha yako. Ndio maana nikakwambia kuna watu mpaka sasa hivi hawajaanza kuishi. Naposema hujaanza kuishi, ina maana uzima hujatembea kwenye maisha yako. Unatembea kama mfu. Haijalishi una mali kiasi gani, lakini unatembea kama mfu. Na kama hutaki kuamini hili, nenda kwa wasanii wa Bongo Flava Ambao mpaka leo hawamjui Yesu, na ndani yao unaona wakiendesha magari mazuri ya kifahari, lakini wanatembea kama wafu, hawajaanza kuishi bado. Haleluya. Kwa hiyo sisi hatutaki kuangalia hao, kwa sababu hata kuishi bado hawajaanza kuishi. Wanatembea kwenye ufu, hawana uzima ndani yao. Amos sura ya 5 mstari wa 4.
Biblia inasema, maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Anasema maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kwa nini Mungu anasema wamtafute hapo waishi? Ina maana hapo wanatembea bila kuishi. Haleluya. Hichi ndio kitu ambacho Mungu anakimaanisha kwamba unapogeuza nia yako ndipo utakapoanza kuishi. Sasa hivi hujanitafuta hauishi. Ndio maana anasema nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka usikie mtu wa Mungu. Inawezekana umeokoka lakini nia yako haijageuzwa. Bado hujaanza kuishi. Uzima hujaanza kutembea kwenye maisha yako, kwa sababu utu wa kale ndio umekutawala. Hakuna utu wa upya. Unasema nimeokoka lakini unaishi maisha ya asili, maisha yale ya kale. Ndio maana Mungu anataka tuweze kugeuka ili tupate uzima. Amani itaachiliwa ndani yako, ile amani inayopita amani zote. Utafunguliwa kila kitu, utaelewa maono ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako, utaitambua nafasi ambayo Mungu ameachilia kwenye maisha yako, lakini ni mpaka uamue kugeuza nia yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hapa mna vitu vikubwa vinasikuzana. Haleluya. Wewe una kitu kikubwa kiasi kwamba siku ya leo ungeweza kusema mimi natakiwa nianze kuproduce sio KFC ya Tanzania tu, mpaka Marekani niwe napeleka kule kuku, napeleka mayai, napeleka nini. Haleluya. Sasa sisi tunawaza tu hapa baa za hapa Mbeya ndio unaziproduce hapa baa za Mbeya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie Mungu nisaidie niweze kugeuzwa nia yangu, niweze kufunguliwa nia yangu ili nitanuke, nijue unawaza mpaka wapi. Upo uzima ambao Mungu ameutengeneza kwenye maisha yako, lakini Mungu anasubiri nia yako igeuke ili uanze kuishi. Pointi ya pili, toba inaleta nyakati za kuburudishwa kwa mtu. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19.
Tasoma. Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Rudia tena.
Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe.
Tubuni basi mrejee. Ili mrejee ni lazima itangulie toba. Ili ugeuze inatakiwa itangulie toba. Ile kurejea ambayo Mungu anaizungumza mahali hapa ni kugeuka. Anaposema tubuni basi mrejee, tubuni basi mgeuke, tubuni basi nia zenu zibadilike, tubuni basi kila mawazo yenu yabadilike. Unaporejea mbele za Bwana kwa kumaanisha na toba ya kweli, anasema mpate anasema ili dhambi zenu zifutwe. Haleluya. Kuja nyakati za kuburudishwa. Hizi nyakati za kuburudishwa, mtu wa Mungu, haziji hivi hivi. Huko tunakosema kuishi, yani maisha ambayo tunasema unaishi sasa, nyakati za kuburudishwa ni lazima urejezwe mbele za Bwana na toba. Ni lazima toba iwepo ili uweze kurejea, dhambi zote zifutwe. Haleluya. Uovu wote uondolewe, alafu zije nyakati za kuburudishwa. Hizi nyakati za kuburudishwa ndio hizo nyakati zenye uzima, ndizo nyakati ambazo unaanza kuishi. Hapa kwenye hizi nyakati, mtu wa Mungu, nataka uelewe, inawezekana umesimama kwenye nafasi yako, inawezekana uko kwenye nafasi yako, lakini matatizo, changamoto hayaishi. Haleluya. Changamoto ni sehemu ya maisha kwa mtu yoyote, uwe umeokoka uwe hujaokoka. Tofauti iliyopo kwa mtu ambaye ametubu toba ya kweli, changamoto lazima ivuke, lazima ivuke. Kwa yule ambaye hajatubu toba ya kweli, changamoto ni sehemu itakuwa ya maisha yake, avuke. Lakini yule aliyeokoka anavuka, anaenda kwenye changamoto nyingine ambayo inampigisha hatua mpaka safari yake ambayo Mungu amemwandalia kule mwisho. Lile taji ambalo Bwana ameliandaa kule mwisho, anataka uruke vile viunzi, zile changamoto unaziruka, unaruka. Ya kwanza inapita, ya pili inapita, ya tatu inapita, unaruka, unaruka mpaka unakuja kupokea award yako. Ndio leo kuna watumishi mpaka kuna wengine watumishi mnawaona wamefanya kazi kubwa, wamefanya nini. Sio kwamba walikuwa wana changamoto. Haleluya. Sio kwamba walikuwa wapitii matatizo mengi. Kuna watu ambao Mungu ameweka kwenye nafasi mbalimbali, makazini, sehemu mbalimbali, wamesimama vizuri, wanafanya kazi zao vizuri, lakini changamoto zipo. Ile wanachoamini ni juu ya Yesu wao, na bado wanazivuka zile changamoto. Huyu sasa siku anadondoka chini, unasema imani ameilinda, mwendo ameumaliza. Sio mtu ambaye amevuta bangi adondoka chini unasema imani ameilinda.
Mwache wewe, huyu ameshamaliza dunia, ameshamalizana na bangi ya kumjua Yesu. Mungu amesema anawajua walio wa kwake. Anza sasa hivi kujia wewe mwenyewe kujiuliza, hivi na mimi niko kwenye lile kundi la watu ambao Mungu anasema anawajua walio wa kwake? Mimi huwa najing'ang'aniza nakwambia Mungu, mimi na mimi nimo. Haleluya. Sasa mtu anakufa. Yaani mwingine anafia baa, mwendo umeumaliza, imani umeilinda ipi? Kuna watu wanafia vilabuni, gongo imezidi mpaka anafia kilabuni. Alafu unakuta eti ndugu na wenyewe wameweka kabisa mstari kwenye msalaba, kwenye jeneza. Hey, serious kabisa. Nyie mwe mwacheni haya mambo. Labda kama ulimuongoza sala ya toba wakati anakaribia kuna nini kufa wakati kwenye kilabu kule, ulikuwepo kumuongoza sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zipo nyakati za kuburudishwa pale tunapoamua kumrudia huyu Yesu. Tunapoamua kutubu, Mungu anatuahidi juu ya zile nyakati. Umeshaziona? Umeshaziona hizo nyakati? Bado hujazifikia kwa sababu hujatubu kwa kumaanisha. Zipo nyakati kwako mtu wa Mungu za kuburudishwa, ambao ni uzima, ambao ni unaanza kuishi. Upo. Ndio maana niliwaambia mimi kabla sijaishi nilikuwa naona tu maisha sawa. Unapitia changamoto mbalimbali of course, lakini maisha unaona ni sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka nilipokoka ndio ninaelewa sasa nyakati za kuburudishwa ni zipi. Ndio naelewa sasa uzima ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hakikisha unasimama kwenye nafasi yako kwa uaminifu, kufanya toba ya kweli ili uweze kupata nyakati za kuburudisha. Pointi ya tatu. Toba huleta uponyaji na kuondoa jeraha zetu. Unapofanya toba ya kweli inaachilia uponyaji na kuondoa jeraha zetu. Hosea sura ya 6 mstari wa 1.
Biblia inasema, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu.
Njooni tumrudie Bwana. Anaposema njooni tumrudie Bwana, huu ni wito. Mungu anakuita ugeuke. Ili unapogeuka anasema yeye anararua. Anaposema anararua nini? Kurarua ina maana anaondoa yale maovu, anaondoa utu wa kale, anaurarua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anararua na yeye atatuponya. Anaposema atatuponya, anamaanisha atatuponya, atatuponya kiroho, atatuponya kimwili. Katika mazingira yote Mungu anakuponya. Lakini anachotaka ni umrudie kwanza. Na huwezi kumrudia pasipo toba. Ni mpaka utubu. Na kutubu kwenyewe ni kumaanisha kufanya toba ya kweli. Watu wa Mungu kwenye maombi ya toba waga tuko wavivu sana. Yaani ukiona watu wa Mungu kwenye maombi ya toba wengi ni wavivu. Lakini ndio sehemu ambayo unarudishiwa, yani ndio unarudi, ndio njia yako ya kugeuka. Hauwezi kupiga kabla hujarudi. Ni lazima kwanza ugeuke. Ni lazima kwanza utubu. Hebu soma Isaya 59 mstari wa 2.
Isaya sura ya 59 mstari wa 2, Biblia inasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Haleluya. Anamaanisha nini? Dhambi zako zimekufarakisha wewe na Mungu. Ndio maana nikakwambia Mungu ana uwezo wa kufunga masikio kwako. Anasema lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba Mungu hayupo, uso wake haukutazami, wala masikio yake hayajafunguka mpaka uamue kutubu na kurejea. Ndio maana nikwambia watu wengi hawapendi maombi ya toba, wanataka kukata kabla hawajarejea. Unakata wakati Mungu hakusikii. Unapasua, Mungu hana habari na wewe, wala uso wake haukutazami, wala masikio yake hayafunguki kukusikiliza. Haleluya. Ndio maana unakuta mtu anakuambia mimi mbona kuomba nini hata sielewi, yani kama Mungu ananisikia ni sielewi, mbona inakuaje? Yaani naomba mbona kama siombi. Unaomba hamna uwepo wa Mungu, hamna chochote. Yaani wewe ni atukuzwe Baba na Mama na Roho Mtakatifu. Amina. Unalala. Hujui kama Mungu kakusikia. Hujui kama Mungu kakuelewa. Huelewi kama uso wa Mungu uko na wewe. Ni lazima mtu wa Mungu tujifunze kuomba. Na mwambie Mungu, naomba ufungue macho yangu ya rohoni, masikio yangu ya rohoni, nipate kuona uso wako, nipate kusikia unaposema na mimi, ili nijue upo. Sitaki kufanya maombi yasiyoeleweka, sitaki. Haya. Sitaki. Nataka nifanye maombi ambayo tunaelewana na ninayemuomba kwamba uso wake upo. Kuna wakati, sio mara kwa mara, tukiingia kwenye maombi lazima tutaona macho makubwa, mawili kubwa yana mwanga. Kisha ona yale macho tunajua tayari Mungu yupo, sababu ni kiashiria ambacho alitupa toka mwanzo kabla huduma kabla tujaanza huduma. Kiashiria ambacho alitupa mwanzo kabisa, sema Ninawatazama. Sasa ni kututazama yale macho yanaonekana. Nikisema hivyo simaanishi kwamba tumeshaona macho ya Mungu. Haleluya. Namaanisha tu kwenye maono Mungu anaweza kaachilia vitu mbalimbali, lakini anakupa in a way unaelewa kwamba nipo na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi tunaomba, unaona hapa kama kwa mtoto, lakini ni pakubwa, pamefurika kama dunia hivi, yani kama ulimwengu pakubwa. Alafu unasikia nakwambia nipo na nyinyi. Haleluya. Ndio maana mimi nakwambia maombi ambayo hatuelewani na Mungu, sitaki hayo maombi. Ambia Mungu, nimeshasikia upo, ulizungumza na Musa, ulizungumza na Joshua, ulizungumza sijui na nani, Paulo ulizungumza naye. Mimi ni nani? Sema na mimi. Yaani siendi sijui kwa mtumishi nani, sipandi ndege mimi, sivunji hela yangu mimi, nataka we mwenyewe sema na mimi. Haleluya. Biblia hii hapo. Sema na mimi. Kama imeshindikana kusema kwa sauti, sema na neno. Sema kwa vyovyote, kwa maono, kwa ndoto, kwa neno, kwa sauti. Nipo. Mungu yupo. Watu wa Mungu. Anazungumza, zungumza. Ni sisi tu. Kila tukija kwenye gathering lazima tumuulize Mungu, tunaondoka, unasemaje? Anasema niko na nyinyi. Asiposema hayuko na sisi, hatujawahi kuondoka. Mpaka tusikie lile neno, niko na nyinyi. Anambia haya, kazi yako hii. Twende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakwambia jifunze kuwa karibu na Mungu. Jifunze kukaa karibu na Mungu. Huwezi kuwa karibu na Mungu kama hujatubu, mtu wa Mungu. Hamna. Asikii, hakuoni, uso wake haupo. Ndio maana Musa alikuwa anang'ang'ania, anasema kama uendi na mimi siendi. Anautaka uso wa Bwana uende na yeye. Sasa sisi tuna pokea utajiri. I receive. Yes papa, I receive. Mpaka leo hujawa tajiri. Umesha receive mara ngapi? Mara ngapi? Ninawaambia falme haijadondoka ya ukoo wako, falme haijadondoka ya mtaa wako, falme haijadondoka ya wilaya yako, ya taifa. I receive, not that simple. Mwambie papa, tuanze kudondosha falme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kufanya maombi yoyote unarejea kwanza kwa Bwana. Fanya toba ya kumaanisha ili Mungu aweze kusema na wewe. Umsikilize Mungu akiwa anasema na wewe. Inawezekana watu wa Mungu, yani sisi ni kawaida kwetu. Na kuna watu ambao wewe Mungu alikuwa anasema zamani na kina Musa, siku hizi hasemi. Ni watumishi wa uongo. Wewe muache, haelewi. Haleluya. Mwambie Mungu, yani Mungu akusaidie ukutane naye. Bado hujakutana na encounter za Mungu. Watu unataka kila siku wewe unasimuliwa. Nilienda mbinguni nikaona pamepaa. Alafu naguna mbinguni pakapaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vitu ambavyo vipo, lakini mpaka uwe umemsogelea Mungu, mpaka uwe na ukaribu na Mungu. Kuna wakati niko kwenye maombi ya utumishi, Mungu ananifundisha habari za utumishi, nikaona sehemu nzuri yenye utulivu, yenye amani, yani ni sehemu nzuri kweli kweli. Si itakuwa ni ile sehemu Yerusalemu mpya. Unajua sasa hivi ndio naanza kujua, kwa sababu kipindi kile nilikuwa sijui kama kutakuwa na Yerusalemu mpya. Kwa bado sijaanza kusoma Biblia kiukweli. Kwa hiyo niko nazunguka kwenye maono, simuoni mtu anayenizungusha, lakini nipo, ananitembeza, anazungumza na mimi, ila mtu simuoni, natembeza. Kuna la pazuri, yani patulivu, hamna kelele kelele za magari sijui nini, hamna. Patulivu, yani natamani usirudi. Nilivyokuja kutoka kwenye yale maono, nikasema jamani, mbona nitamani nikae tu huko huko. Haleluya. Lakini baadaye Mungu anakuambia huyu ni Yesu aliyekuwa na wewe. Sijamuona kwa sura. Tembeza tu nazunguka naye, lakini sijamuona kwa sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huyu huyu mvuta bangi niliyekuaga naitwa, huyu huyu mnywa pombe, lakini Yesu alishaonekana kwangu kuliko kawaida. Na maanisha nini? Geuza nia yako, haijalishi ukoje, Yesu atakuonekania wewe. Yesu wetu hana formula kwamba huyu mpaka awe mtumishi wa Mungu au amezaliwa na mchungaji. Haijalishi umetoka kwenye mazingira namna gani, ukiamua kugeuka kwa toba ya kweli, Mungu anaonekana kwenye maisha yako. Badilika sasa hivi, geuka sasa hivi. Pointi ya 4, inakusaidia kutambua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Toba inakusaidia kutambua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Warumi sura ya 12 mstari wa 2.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Kwa hiyo unapofanya toba ya kweli, unapogeuzwa nia yako, unapata kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hichi ni kitu ambacho tumekuwa tukikizungumza mara kwa mara. Usiondoke mahali hapa Bila kuwa na shauku ya kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni yapi, hata kama ni mzee. Mwambie Mungu, hata kama nimebakiza siku 5 za kuishi, nataka niyaishi mapenzi ya Mungu ndani ya siku 5. Una uwezo wa kutengeneza siku 5. Ukishajua mapenzi ya Mungu haulali. Alafu unajua hapa nina siku chache za kuishi. Tengeneza, haimaanishi una miaka 60, haijalishi una miaka mingapi. Muda wa kutengeneza ni sasa hivi. Na wale vijana ambao mwenyewe mnasubiri kuja kutengeneza uzeeni, potezeni muda. Haleluya. Potezeni muda wenu vijana. Kwa sababu jana tumewaambia kitu ambacho kinakuja kutokea. Vitu ambavyo vinakuja kutokea. Tumewaambia kuhusu gharika ambalo shetani ameliachia kwa watu. Na linalenga wale watu ambao hawajafanya toba ya kweli. Yaani hujaokoka kwa kumaanisha. Jana tuliwaambia hii ni kwa wale pia ambao hawakuwepo siku ya jana. Kwenye maono ambayo tuliyaona tukiwa Dar es Salaam juzi, Mungu katuonyesha tuko juu, mimi na mtumishi tuko juu. Ni juu kama kwenye gorofa fulani, lakini niko juu. Alafu kwa chini kuna maji yanapita mengi. Maji ni mengi yanayopita. Alafu yale maji yameshaanza kupita, yameanza kuwapiga baadhi ya watu. Ina maana wale watu waliopigwa, hawa watu wameshapotea, yani wameshaenda na gharika. Haleluya. Lakini sasa hayajaishia hapo, yale maji yanaendelea alafu kwa kasi. Kwa hiyo sisi tukawa tunaona wale watu ambao maji hayajawafikia, tukiwa juu tunasema ombeni toba, ombeni toba, ombeni toba. Baada ya kutoka kwenye yale maono tunamuuliza Mungu, hichi ni kitu gani? Mungu akatuambia, kwanza nataka hili somo mkalifundishe Mbeya kuhusu toba. Akatupa somo la toba. Alafu akasema kuna gharika ambayo shetani anaiachilia, sio yeye, shetani, kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawamtaki Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu ambao hawataki kufanya toba ya kweli, wafe kabla hawajaokoka. Na ukifa kabla hujaokoka, ajenda yako imeisha. Hamna muda wa kutengeneza tena, haupo. Unasikiaga kuna watumishi wengine tu wanaombea marehemu, hazipo hizo. Yaani marehemu kama alikufa ba, hata umuombee toba ya aina gani, wewe omba kwa ajili ya toba yako. Achana na marehemu ambaye alishakufa na ba. Jiombee wewe uende salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ndio hivyo. Wala sio jambo la kukaa na kuanza kusema kwa hiyo ina mimi imekuwaje kwaje. Yaani ni muda wako sasa hivi wa kutengeneza na Mungu. Ni wakati wako wa kutengeneza na Mungu. Na Mungu alisema ili gharika sio maji. Kutakuwa na ajali zinatokea, zina vijana watu wanakufa ambao hawajaokoka kwenye maajali. Sijui nyumba zinadondoka pa, watu wamo ndani. Ndio maana na watu wanawaambia yaani duniani hivi vitu ni ubatili. Nyumba inadondoka pa, umo ndani, ulijenga kwa hela nyingi. Kwa nini usimtake Yesu? Kwa nini usimfuate Yesu? Vipo vingi ambavyo vinakuja. Na shetani ametega mitego mingi. Na ndio maana tunaambia acheni kushinda kwenye mitandao. Acheni kupoteza muda kwenye mitandao. Kwa sababu ni sehemu ambayo mnavurugi, yani ndio mnapoteza muda mwingi sana huko, mnaharibu kila kitu huko. Kila kitu kinaharibikiwa na watu kwa sababu ya maisha ambayo mnaishi kwenye mitandao. Na Yesu asifiwe sana. Jana tuliwaambia wanaume, acheni kushinda kwenye mitandao. Mwanamume acha kuamkia kwenye mtandao. Yaani wewe hutakiwi kuamkia kwenye mtandao, amkia kazini. Don't waste your time kwenye social media. Waste your time on what God wants you to do. Poteza muda wako kwenye kile Mungu anachotaka ufanye. Focus kwenye vision yako. Mtandao sio vision yako. Aliyeunda mtandao kamaliza. Kazi kwetu sisi kuvurugukiwa au kuangamia huko au kutengemaa. Wewe umeunda nini? Wewe umefanya lipi? Siku zinahesabika, wakati unaenda, muda unaenda. Acha kupoteza muda kwenye mtandao. Mtandao hakupi chakula wewe. Labda kama unafanya biashara kule, na sio biashara za kiuni. Unajua hii ni biashara ambayo Mungu anataka nifanye. Au unautumia mtandao kwa ajili ya mambo mengi, mambo mazuri ya Mungu. Sio unaingia kwenye mtandao kwa ajili ya kusearch wanawake. Unaangalia kwenye mtandao kwa ajili ya kuridhisha mwili wako. Achana na muda huo. Haupo tena. Wadada hivyo hivyo. Achaneni na maisha ya mitandao. Tena wadada ndio basi kabisa. Kwa sababu mdada unakuta ana followers hata 10,000. Kimuuliza umefollow nini hao watu 10,000? Sijui kuna nani? Msanii gani tena? Mtoto wa msanii nani? Sijui nani. Yaani followers 10,000 ni wasanii, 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 wasanii. Alafu unajiuliza, toka umeanza kuwa follow wasanii, kuna kitu ambacho umepata impact, kuna impact yoyote ambayo umewahi kuipata? Ambayo unaona hii ni impact ya kimbingu, imebadilisha mfumo wa maisha yangu, umebadilisha kila kitu changu. Ipo. Ni kubadilisha fahamu zetu, kuamua kugeuza nia zetu.
Ndio maana mimi huwa namwambia mtumishi, sijui kwa sababu Mungu ameweka pengine hicho kitu ndani yangu. Mimi sasa hivi ndani ya moyo wangu ni kuona mtu ambaye ana dream big, ana mawazo makubwa, alafu ana alali, anachemka, anataka kufika sehemu. Huyu ndo naambia mtumishi, mtu akija wa staili hii niko hapa. Lakini sijui oh, miamko imezidi, sijui uzinzi, sijui nini, naambia dili nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakwambia sisi wenyewe ni wanadamu kama nyie. Miamko ilikuwepo, lakini tulipoamua kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kuanzia sasa, tuna focus kwenye vision. Tuna focus kwenye kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Unasikia watu hivi, hawa watu yani wako hawataki kuolewa. Yani kama wewe ulivyo na shauku ya kutaka kuolewa, sisi tuna shauku ya kumpenda Mungu. Sisi tuna shauku ya kufocus kwenye vision. We don't, yani haituumizi hata mshipa utikisiki, kwani dhambi. Haleluya. Unasikia ati mtu mpaka anakata, yani anahangaika na moyo wako. Wewe acha kuhangaika na moyo wangu. I focus on what God wants me to do. Focus kwenye ya kwako. Kama unaona ndoa ndio kila kitu, focus kwenye ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike watu wa Mungu, tena sisi wa Afrika tubadilike mno, kwa sababu watu leo wakisafiri wanarudi na exposure. Hicho kitu saacha kukizungumza. Watu wakisafiri nje akirudi kidogo exposure. Zungukeni, safirini, hujasafiri wewe, hauna exposure. Hamjawahi kukutana na watu hivi? Haujakutana na exposure. Ndio maana unasema tusivae nguo za ajabu ajabu. Mimi ndio nawauliza, exposure ndio sei yetu ya mwisho ya Mungu. Wazungu ndio Roho Mtakatifu wetu. Sisi hatuna Roho Mtakatifu, tuangalie wazungu eti exposure. Nimetoka Marekani. Marekani hawajui habari za uzinzi, unavaa tu vinguo vya ajabu ajabu. Eti hao ni wazungu. Hey! Una Roho Mtakatifu. Marekani sio Roho Mtakatifu wako. Mzungu sio Roho Mtakatifu wa kwako. Haleluya. Yaani nenda na magauni tu kama mtumishi kwenye ndege mwenyewe na gauni lake refu. Wanamshangaa kwenye ndege. Gauni refu. Haleluya. Sasa mimi nikienda na gauni refu kama hili kwenye ndege inabidi nianze kushikana nalo. Shikana nalo. Maana kupambana kwenye vita na gauni refu kama hili huwa anakuwa miguu yangu inakaaga hivi. Kishaingia vitani sikaagi kiwiliwili. Nakaa pa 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 pa. Kwa hiyo siwezi kupigana pa pa. Kwa hiyo nitafuta kagauni kidogo ambako kanakuwa kamenyachia. Haleluya. Kwani hatutaenda mbinguni kwa sababu tunavaa magauni marefu? Eti kwa sababu hatuna exposure sisi. Watu wa Mungu, exposure ni kwa ajili ya mambo mengine, not just kuharibu vitu vya Mungu au kuanza kujustify neno la Mungu. Kwamba mtu ameenda Marekani anarudi na ametuvalia nguo tupu eti exposure. Haitakiwi kuwa hivyo. Kama umeenda Marekani unarudi na kitu ambacho unaichi ni positive impact kwenye taifa, hicho ndio tutakichukua, lakini not negative. Haleluya. Ndio maana tunatakiwa sisi wenyewe tuanze kuamka ili na wao wakija waseme exposure. Wakirudi huko. Kwa hiyo wakitoka huko wakienda kwao wanasemaje? An exposure. Eh? Sisi tukienda kwao ndio exposure. Tuna migodi, tuna dhahabu, tuna nini? Mbeya hapa kuna vyakula, sijui malage, sijui vitu gani, sijui nini. Alafu sisi tunasumbuliwa na exposure. Waje sasa na sisi wakitoka waseme exposure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike, tugeuze nia zetu ili wakija wakutane na Mbeya tofauti. Wakija wakutane na Tanzania tofauti.
Akili zilizo charge kwamba sasa hivi ni uwezo wa Bwana unaofanya kazi ndani yetu na sio sisi. Amina. Naamini kila mmoja ameweza kuelewa neno siku ya leo.
Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Yesu, piga makofi kabisa, ni ya kwake Yesu mwenyewe, sio ya mwanadamu, ni ya Yesu mwenyewe. Wangapi wako tayari kugeuzwa nia zao? Leo tunaenda kuomba maombi ya kugeuzwa nia. Haleluya. Hakikisha umejiandaa kweli kweli. Amen. Amen. Haleluya. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri.
Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Endelea, endelea, endelea. Tunaachilia damu, damu yako Yesu, damu yako Yesu. Hebu ipe damu, ipe damu, ipe damu. Yesu, damu ya Yesu tunaiachilia ipite, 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 ipite kwenye miili yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Nafsi zao, nafsi zao, tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunaachilia damu. Tuma damu kwenye biashara yako, tuma damu kwenye kazi yako, vyakula vya kipepo, vyakula vya kiganga, tunaachilia damu.
Tumbo, mifua, migongo, macho, vichwa. Endelea, endelea, endelea. Roho Mtakatifu hajamaliza. Anafanya kazi, anafanya kazi. Anapita, anageuza, anapita, anageuza, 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 anapita sata. Materebosa, materebosa, manderiakosha, manderiaposha, riposaka. Piga, unasikia kuruka ruka,